Hawa ni maafisa usafirishaji ambao kimsingi wapo kwenye kituo. Kazi yao ni kuhakikisha wanapokea abiria lakini na kuwaelekeza kwenye magari husika. Lakini kuna baadhi yao wamegeuka kuwa ni changamoto. Na sisi kama management ya kituo tukishirikiana na jeshi la polisi lakini na vyombo vya ulinzi na usalama tumekuwa tukifanya operation ya kutosha kuhakikisha kwamba tunakamata watu hao ambao wanasumbua abiria lakini na kuwachukulia nini? Kuwachukulia hatua. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu na linaendelea kufanyika kila siku, na hata leo kabla nyinyi hamjaja tumeshakamata watu zaidi ya 40 hapa. Tumewapeleka halmashauri kwa ajili ya kupigwa faini na kuhakikisha kwamba wanaadhibiwa ili ionekane kwamba lile jambo ambalo linafanyika hapa sio jambo ambalo kimsingi management ya kituo inaridhia. Kwa hiyo sisi tumeendelea kuchukua hatua, na ndio maana ukiangalia mwanzo kulikuwa na usumbufu mkubwa sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaendelea kutokomeza kuhakikisha kwamba wanaobaki pale ni watu ambao ni watu, wanaoendelea kubaki hapa ni watu sahihi ambao watahudumia abiria kwa njia ambayo kimsingi viongozi wataridhia. Msingi hawa ni maafisa usafirishaji ambao kimsingi wapo kwenye kituo. Kazi yao ni kuhakikisha wanapokea abiria lakini na kuwaelekeza kwenye magari husika. Lakini kuna baadhi yao wamegeuka kuwa ni changamoto. Na sisi kama management ya kituo tukishirikiana na jeshi la polisi lakini na vyombo vya ulinzi na usalama tumekuwa tukifanya operation ya kutosha kuhakikisha kwamba tunakamata watu hao ambao wanasumbua abiria lakini na kuwachukulia nini? Kuwachukulia hatua. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu na linaendelea kufanyika kila siku, na hata leo kabla nyinyi hamjaja tumeshakamata watu zaidi ya 40 hapa. Tumewapeleka halmashauri kwa ajili ya kupigwa faini na kuhakikisha kwamba wanaadhibiwa ili ionekane kwamba lile jambo ambalo linafanyika hapa sio jambo ambalo kimsingi management ya kituo inaridhia. Kwa hiyo sisi tumeendelea kuchukua hatua, na ndio maana ukiangalia mwanzo kulikuwa na usumbufu mkubwa sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaendelea kutokomeza kuhakikisha kwamba wanaobaki pale ni watu ambao ni watu, wanaoendelea kubaki hapa ni watu sahihi ambao watahudumia abiria kwa njia ambayo kimsingi viongozi wataridhia. Kutoa wito, kila mtu maana yake anakifahamu kituo cha mabasi kilipo. Sasa kama unafahamu kituo cha mabasi kilipo, kuna kila kampuni ina ofisi sawa na ina eneo lake ambalo inapaswa kupaki. Kwa hiyo abiria anapotoka kule, mimi naendelea kutoa msisitizo ni kwamba anatakiwa aende moja kwa moja kwenye ofisi ya mabasi. Na kama ni kukata tiketi, akate tiketi katika maeneo tu mawili. Eneo la kwanza ni ofisi ya basi, lakini eneo la pili ni kwenye basi lenyewe. Kama mkuta basi labda anataka kuondoka, anaweza kukata tiketi kwenye basi lenyewe ama kwenye ofisi ya basi. Kwa hiyo hawa wengine ambao kazi yao ni kupiga debe kwa maana ya kutaka kuwalobi abiria ili waweze kuwapeleka na kupata kile ambacho wanakipata, mimi nafikiri abiria ni vizuri sana wakaachana nao. Waende moja kwa moja kwenye ofisi ama kwenye gari ambako kimsingi atakutana na mhudumu wa ofisi au mhudumu wa basi husika, atakata tiketi yake na hatua zingine zitaendelea. Kwa eneo la kituo, kwa maana ndani ya kituo.
Ambao wako kule?
Wale wako kule ni watu ambao kimsingi wanaendelea na shughuli zao zingine kama ambavyo nafikiri, kwa sababu ukiangalia kwa nature ya kituo hivi, kwa maana hatuna uwezo wa kudhibiti watu wote wakae ndani. Kwa hiyo mtu anaweza akatoka anaenda kule kwa maana ya kwenda kupata mahitaji yake mengine, akaendelea kufanya na shughuli zake zingine kule. Lakini sisi watu wetu wanatakiwa kuwepo ndani hapa kwenye kituo kwa ajili ya kuhudumia watu. Lakini pamoja na hilo, mimi niwaombe tu abiria ambao wanatarajia kusafiri, ambao wana mpango wa kusafiri, ili kuondokana na hali hii, wajikite zaidi kwenye kununua tiketi kwenye mfumo wa electronic, kwa maana ya tiketi mtandao. Hili jambo kimsingi litakuwa limeondoka kabisa, kwa sababu ukishakuwa umekata tiketi hauwezi kupata usumbufu wa aina yoyote. Lakini kama unakuja moja kwa moja kwa ajili ya kuhakikisha kama unakuja kukata tiketi, kidogo inakuwa inatokea changamoto kwa watu kama hao. Kwa hiyo niwaombe tu abiria wajikite sana kwenye ununuaji tiketi kwenye mfumo wa electronic.